Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Pressure na stress za maisha ambazo sasa hivi ndio ziko nyingi, stress za kazi mtu alikuwa nazo, tafrani za biashara alikuwa nazo, tafrani za masomo, hizi zinataka ile mind setup, kupumzika, kufanya mazoezi, kulala vizuri. Hizi hazitaki kwenda kufanywa ruqya wala nini. Jua hivyo. Ni muhimu sana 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 kila mtu anapoamka kuwa anasoma sura hizi mara tatu na kabla kulala, na ikiwezekana kila baada ya sala soma, na kila unapohisi una wasiwasi basi jitahidi sana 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 kusoma sura hii. Ndugu yangu Waislamu, sura hii ni fupi lakini muhimu sana mtu kuifahamu maana yake. Qul a'udhu birabbin nas, sema ya Muhammad, najikinga na Mola wa watu. Qul a'udhu birabbin nas, ilahi nas, mwabudiwa wa watu. Maliki nas, qul a'udhu birabbin nas, maliki nas, mfalme wa watu, ilahi nas, mwabudiwa wa watu. Min sharri alwaswasil khannas, kwa shari ya wasiwasi ya yule ambaye anakimbia ambapo utamdhukuru Allah. Min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, yule ambaye anatia wasiwasi katika mioyo ya watu. Min aljinnati wan nas, katika majini na watu. Sura ya pili ni qul a'udhu birabbil falaq. Qul a'udhu birabbil falaq, sema najikinga na Mola al-Falaq. Wametofautiana maulama katika tafsiri. Baadhi ya maulama wamesema falaq ni sijni fi jahannam, ni sijni katika jahannam ambayo ametaja Ibn Abbas na wengineo, na vile vile Abi Farwa an rajul Ibn Abbas vile vile ametaja kwamba ni sijni au jela ambalo lipo katika jahannam, ni jela ambao watu wanawekwa watu waovu ambao watakaa katika moto wa jahannam. Falaq. Tafsiri ya pili, falaq ni subh, kuingia kupambazuka kwa asubuhi, kuingia kwa asubuhi, alfalaq. Kwa hiyo kuna tafsiri mbili, ima itakuwa ni falaq ni sijni fi jahannam, jela katika jahannam. Kwa hiyo unamwomba Allah asikutie katika jela, katika moto wa jahannam. Na vile vile ya pili, qul a'udhu birabbil falaq, kwamba ninajikinga na Mola wa yule ambaye anapambazua mapambazuko. Kuna pambazuka, kuna mambo mengi. Unaweza kuchuma riski ya halali, unaweza kuchuma riski ya halali ya halali au ya haramu. Unaweza kudhulumu, unaweza kudhulumiwa, unaweza kumwona mtu hasad, unaweza kuona hasad, unaweza kupata jicho, mambo mengi sana. Kwa hiyo unajikinga na Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa yule mapambazuko. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, na shari ya kila alichokiumba, na shari ya kila ako. Katika isti'adha Mtume sallallahu alayhi wasallam, a'udhu bika min sharri nafsi, na Allah nakuomba unikinge na shari nafsi yangu. Nafsi, inna nafsa la amaratu bisu, haka nafsi yenye kuamrisha mambo machafu. Kuna akawa Mungu Allah subhanahu wa ta'ala amkinge na shari ya nafsi zake. Wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhu binasiyatiha, na kila shari ya kiumbe ambacho wewe una control. Binasiyati amekusudiwa ni Makirabu kwamba Allah ana control yeye.
Nasiyati hapa ni kisogo, lakini nakusudiwa kwamba akhidh nasiyati kama kisogo chake kwamba Allah ni mwenye kucontrol, kwa anajikinga. Kwa hiyo unajikinga na Allah subhanahu wa ta'ala na kile kile ambacho umekiba. Tazama umuhimu wa sura hii, tazama umuhimu wa sura ambayo unapoisoma na dua zilizokuwa ndani yake. Min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab, na shari ya kiza cha usiku kinapoingia, ya shari ya kiza cha usiku kinapoingia. Usiku na shari nyingi sana, una wadudu wabaya baya, una majini, una mashetani, una majambazi, una wizi, una kila kitu. Kwa hiyo unapoingia usiku ule unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akukinge na kila shari ya usiku unapoingia. Unaweza kuwa njiani hapana taa, kuna shimo hujaliona, ukaingia ukavunja mguu, au ukaingia ukazama ukafa, au ukaingia ukateteruka. Unaweza kuwa kuna njiani kuna nyoka, kuna mambo mengi sana ya usiku ambayo unaweza kupata. Kwa hiyo unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akukinge na shari za usiku. Wanawake ambao wanajiuza, wanawake ambao wanafanya maasi, wanaume wanafanya maasi, simu za usiku sana wanatumia. Kwa hiyo unamwomba Allah subhanahu wa ta'ala akukinge na maasi, akukinge na shari za majini, akukinge na shari za kila kitu. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil uqad. Wa min sharri naffathati, na shari wale ambao wanapulizia, fil uqad, katika vifundo. Kama ulivyosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua nywele zake wakafunga mafundo 11. Aya hizi sura hizi mbili zina aya 11. Kila ilikuwa kisoma fundo moja lina fundo. Ulikuwa uchawi mkali sana, mchawi mkali sana. Lubayd bin Asam, mmoja katika Mayahudi wabaya sana, walitaka kumdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo unajikinga na wale wanapuzia katika mafundo, na kwa maana nyingine kwamba unajikinga na Allah subhanahu wa ta'ala na kila mchawi ambaye anataka kukudhuru. Mtu yoyote atodumu kuzisoma sura mbili hizi asubuhi na usiku na mchana, si rahisi wala si rahisi kabisa kabisa kudhuriwa na mchawi au na jini au na shetani. Na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayo nyuma alivyomwambia bin Juhani kwamba ala ukhbiruka biafdali ma yata'awadhu bihi nas, kwamba je, nikupe habari ya bora ya mtu kujikinga, ya kinga ya kile bora ambacho tunajikinga, au mutawawidhun, wanajikinga wale ambao wanajikinga. Akaambia some sura mbili hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema atusoma sura hizi kafatahu, zinamtosheleza, yughniyahu, zinamtosheleza, min kulli sharri, min daf'i sharri, katika kuondosha shari, wa raf'i, na vile vile kuondosha as-sihr wal ain, sihri pamoja na jicho. Na aya mwisho sema wa min sharri hasidin idha hasad, na shari ya hasidi anapohusudu. Husda ni katika dhambi ambayo ya mwanzo kabisa ardhi hii iliyofanywa mwanzo. Husda kitu kibaya sana, ni katika amradhul qulub, katika maradhi ya nyoyo. Na katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema la yajtami'ani al-iman wal hasad fi qalbi mu'min, haiwezi kukusanyika au fi qalbin wahid, haiwezi kukusanyika imani na hasad katika nyoyo ya mtu. Mtu anapokuwa na hasad ina maana hana imani au imani yake dhaifu. Katika hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haamini mmoja wenu mpaka ampendelee mwenzake kile ambacho na. Sasa wewe mtu na hasad ziko aina mbili. Hasad kwamba una hasad, unamwonea mwenzako Ana kitu, labda ana mali au ana nyumba nzuri, ana gari nzuri au ana ilmu, unatamani imtoke na wewe usipate. Hadha madhmum, muhimu imtoke tu. Na baadhi ya maulama wanasema ma min ahad au ma min bani adam illa waqad ibtuliya bil asad, hapana binadamu yote isipokuwa amepewa mtihani kwa hasad. Falmu'min yata'awadhu bihi, mu'min anajikinga na Allah subhanahu wa ta'ala asiwe nayo, anamwomba Allah subhanahu, anapomjia ile anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, allahumma tahhir qalbi min alhasad, najikinga na Allah subhanahu wa ta'ala shetani ambaye kafukuzwa, halafu anasema au Allah utahirishe usafishe moyo wangu na hasad. Mu'min. Walfajir walfasiq, yule ambaye fajir, mtu mwovu na mtu maasi, yubdi, anionyesha hasadi yake. Mu'min yata'awadh billah. Kwa hiyo mtu amejengewa kuwa na hasad, lakini mu'min inapomjia anamwomba Allah amkinge nayo. Lakini mtu fajir, mtu asi, basi yubdi, anionyesha kwa kuifanya. Ima ataifanya, atafanya kila njia mwenzake mtokee ile neema, anaweza kwenda kumchomea kamatwe kama anauza unga au labda sijui mwanasiasa au hivi au vile, basi yakishakamata kajele akafurahi, hajui kwamba yawm laka wa yawm alaik, kwamba siku moja ni juu yako ni siku moja juu yako dhidi yako, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku atakulipa hapa duniani, kesho akhira. Dhambi ambayo mwanzo imefanywa hii katika watoto wawili wa bin Adam, watul alayhi nabi ibn Adam idh qarraba alqurbana bilhaqq fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Waelezee, wape habari ya watoto wawili wa Nabii Adam walipokurubisha sadaka zao mbele Allah subhanahu wa ta'ala, fatuqbila min ahad, akakubaliwa mmoja na mwingine asikubaliwa. Qala, akasema la aqtulannak, na hapa nahakikisha nitakuua, na akamua. Ndugu yake akamwambia innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin, hakika Allah anawakubalia wacha Mungu. Mcha Mungu ndo maana anasema wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li, watapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, kwa mimi niko tayari kujibu au kukubali maombi yaliyoniomba, lakini falyastajibu li, wayafanye yale ambayo ninataka mimi, waliyu'minu bi, na waamin kama mimi wakiniomba nitawapa. Hasad katika hii nyumba ya Mtume Nabii Adam, katika nyumba ya Mtume Nabii Yaqub, watoto 11 wale Nabii Yaqub walikwenda wakataka kumuua mtu ndugu yao, wakamtia kwenye kisima baada ya kumuona kwamba anapendwa na baba yao sana. Na baba yake Nabii Yaqub, Nabii Yusuf alijua baada ya kuona ruya yake kwamba inni raaitu ahada ashara kawkaba wash-shamsa wal-qamara raaituhum li sajidin. Nabii Yaqub kum Nabii Yusuf kwamba inni raaitu ahada ashara kawkaban wal-qamara wash-shams raaituhum li sajidin, mimi nimeona nyota 11 na mwezi na jua linasujudia. Nabii Yaqub akasema hii ndoto si kawaida, mtume atakuwa. Nabii Yaqub alikuwa shajua kama mwanae kwa mtume. Hizi ndoto kama hizi zote mtu kawaida. Yule ni mtume. Akamwambia la takhsuru yaka ila ikhwatika, usije kuambia hii ndoto yao ndugu zako, usije kuambia. Fayakiduna laka kaida, tukufanyia vitimbi. Sasa imagine katika nyumba za watu mitume, katika nyumba zetu zitakuwaje miaka maelfu na maelfu na maelfu ya miaka iliyopita. Kwa hiyo ni muhimu sana mtu kujikinga, Allah amwepushe macho ya watu. Mtume anasema inna aina alhaq, aina haki, kwamba lile jibu wake asema katika hadithi nyingine anasema inna al-aina yastanzilu farisu min farasihi, jicho la mtu linaweza kumtizama mtu likamtizama, yastanzilu faris, Linamwangusha mpiganaji mzuri wa farasi yule ambaye si rahisi kuangushwa, anaweza kupigana watu 10 hawezi kumwangusha. Anasema yastanzilu farisu min farasi, inamwangusha mpiganaji mzuri katika farasi wako kutizama tu. Sayyid Qutb anasema hasad ipo, ni nadhuru. Vipi inadhuru haijulikani. Kwa mfano kama sauti, sisi tunajua, lakini kuna athari zake, kwamba mtu anaanza kuumwa, mtu anaanza kunyong'onyea, mtu hawezi kufanya hivi kazi zake, hawezi kusoma, inaonekana athari zake. Lakini vipi inadhuru haijulikani. Mfano kama hivi, sisi tunazungumza sauti, tunajua sauti inatembea, unaweza kuzungumza na mtu mpaka Marekani sasa hivi kwa simu yako, lakini vipi inatembea haijulikani. Umeme tunaona athari zake, umeme tunapata light, tuna mafeni, lakini vipi zile currents zinatembea hazijulikani, zinakisiwa, tuna ma scientists na ma engineer na ma technicians wanazikisia. Na kama ile hasad, vipi hasad inamwingia mtu mpaka inamdhuru? Na haramu haramu kwa mu'min kumwonea hasad mwenzake, haramu. Mtu yote ambaye atakuwa na hasad kwa mwenzake ajijue ana imani, ajijue kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haiwezekani katika moyo mmoja wa mtu kukusanyika vitu viwili hivi, hasad na imani, haiwezekani. Ima awe na imani au na hasad, moja katika mmoja haya, au atakuwa na imani dhaifu sana ambayo itamsaidia. Tufahamiana. Kwa ndugu zangu Waislamu, hakikisheni angalau maana ya maneno ya sura mbili hizi mnazijua, mnazifahamu na mnazihifadhi na mnazisoma asubuhi, mchana na usiku. Umekosa angalau asubuhi na usiku, hausilale, usilale bila kusoma. Katika sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam akisoma halafu akitanaffas, kuna fanya halafu anajipaka mwili wake mzima, kila sehemu ambayo anaweza kujipaka. Na asubuhi vile vile unasoma na mchana, na unapohisi wasiwasi soma sana kul a'udhu binnas, utarelax. Ruqya zinatumika sana katika ruqya, tunafahamiana. Kwa hii ni dawa kubwa sana, ni kinga kubwa sana, na mtu hatoweza hatosoma isipokuwa mtu yote ambaye atasoma hatoweza kudhuriwa na mashetani wala na majini.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.